Kubwa kuliko namalizwa na Menja Kunta tena baada ya G Maker kusema kwamba amesitisha kusaini mkataba kwa sababu ulikuwa una masharti magumu sana. Amesema maisha inabidi yaendelee. Umeona eh? Yeah, bana, maisha yaendelee. Yanachukulia kama brothers ambao wamemsaidia na kumfikisha pale ambapo ipo sasa hivi, but kila kitu kiko sawa na anaamini kabisa, yeah, kuna vitu vingine inabidi vitokee ili maisha pia yabadilike. Amepiga story na E-News EastAfricaTV, Menja Kunta.
Yaani unajua tatizo kiki zako wewe zinapangwa afu wewe mwenyewe hujui.
Unajua, namshukuru Mungu pia kwa hilo.
Ila hii
Ningekuwaga najua hizo mambo ningekuwa inaniumaga sana.
kwa nyingi ni trick.
Wenye wanasemaga utajua hujui. Kiukweli hivyo kwamba nataka niiweke kwamba tusipende kuzunguka. Kwa nini tuwe watu wa shortcut? Kwa nini tuwe watu wa maneno? Kwa nini yani tusitumie baadhi ya vitu how come?
Tusitumie kiki ili kupeleka mziki,
Unajua, yani penda kwanza mimi status yangu. Yani hatujui Mwenyezi Mungu kapanga nini huko, mimi nitakuja kuwa nani. Hatujui Waso kapanga Mwenyezi Mungu awe nani. Lakini kila kitu kinaenda kwa wakati. Leo mimi nipo, kesho nakufa. Isifike stage tukashindwa hata kusalimiana. Mimi nina mtoto mdogo.
kuzikana. Mimi nachoamini Waso anaweza akawa hii ni kiki.
Mimi mtoto mdogo na mtoto mdogo. Nitegemea wao bro zangu kesho mimi nitakukwama, wao wanilelee hata mwanangu. Kiukweli nimejisikia vibaya kwenye hilo. Kwamba kitu ambacho kilichonifanya nijisikie vibaya kwamba kwa nini Waso ndo aseme?
Nilimtafuta Jimeka akaniambia anaendesha gari.
Kwa nini Jimeka asikwambie yeye mimi nimeachana na Meja? Kwa sababu Waso akisema Meka the Gang, Waso Meka the Gang ameikuta. Umeona? Hawezi yeye kusema kwamba mimi eti sisi hatufanyi kazi na Meja. Angekwambia
Lakini mara nyingi nikikutafuta hata wewe Jisi alikuwa ananiambia mpigie Waso, hata wewe mwenyewe.
hata mimi nilikuwa nakwambia mtafute nani?
Mtafute Waso.
Mtafute Waso. Lakini maneno hayo angepaswa kusema kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka kipindi ambacho tunaongea jana, tumeongea sana mpaka usiku mimi naongea na Waso. Unajua kitu ambacho kimenishangaza hapo ni kwamba yani kwa nini Waso ameamua kuongea au sijui.
Ukija ukigundua kwamba labda ni kiki utafanyaje?
Yani kiki kiaje?
Yaani kwamba labda yeye Waso alikuwa anaongea hivyo ili mziki uende mjini.
No, mimi siko kiukweli, mimi kwa sasa niko mwenyewe.
Yaani itakuumiza kama ukijua ni kiki.
Hapana, yani kwa sasa haiwezi kuwa kiki ikiwa hatuko lila, hatuko sawa, hatuko kweli. Yani hatuko sawa kwa sababu hatuko sawa kwa nini?
Kiukweli hamko sawa.
Tumemaliza mkataba, kwa hiyo tuna majadiliano. Kuna vitu mimi nataka, kuna vitu wao hawataki.
Hii message ya huyu umeichukulia maanani au hujaichukulia maanani kwa sababu wewe